Mwana Has_Billion ni kama tayari Kings Music wameamua kuconfirm ya kwamba dongo ambalo lilikuwa limetupwa na DiamondPlatnumz lilikuwa limewalenga wao na sio tena Harmonize, kama ambavyo baadhi ya wana Has_Billion walikuwa wamedhania ya kwamba Harmonize alikuwa amepigwa dongo hilo na DiamondPlatnumz, mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kusema kwamba unajua, kuna baadhi ya wasanii sometimes wanafanya kazi kama kwa kukurupuka fulani hivi, na inafikia hatua wanapambania mpaka kutoa album, wanatumia muda, akili nyingi, lakini mwisho wa siku wanashindwa kufikia malengo, na sio malengo tu, yaani hata kile walichokifanya kinakuwa ni kibovu, yaani kinakuwa ni kibovu. Maneno ambayo DiamondPlatnumz alizungumza, of course hakuwa ndani ya hii quotation, yani haikuwa quotation, we dig around the bush. Tunazungumzia kile ambacho alikizungumza generally. Sasa unaambiwa Kings Music wameamua kuja na kuelezea ya kwamba wao ndio waliokuwa wamelengwa, na unaambiwa lile jiwe lililotupwa gizani huenda liliwakong'ota kweli kweli. Kings Music wameweza kutoa taarifa hii kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram official kabisa, Kings Music Records, na wakasema hivi, yaani ndugu zetu, kale kahiti kamoja kutoka kwenye album ya Only One King kakipigwa na international DJ DJ Diomi. Nadhani walimaanisha, na haka ni kale kahiti kamoja ambako kameachiwa kwenye album ya Kings Music kakipigwa na international DJ DJ Diomi. DJ Diomi ni international DJ kama ambavyo amekuwa akiitwa mara kadhaa, na ni moja kati ya ma DJ ambao wanafanya vizuri of course kwa nchini Tanzania. Ukitaja ma DJ maarufu wale ambao pia wana tuzo za kimataifa, basi DJ Diomi hauwezi ukajifanya kama vile hamfahamu, na hata kama umfuatilii, lakini najua kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa unawafahamu. Wamesema hivyo Kings Music bana, kale kahiti kamoja tu kutoka kwenye album ya Only One King kamekuwa kakipigwa hapa na international DJ DJ Diomi, wakamtaga kama kawaida. Nikapata ya time ya kuweza kuona baadhi ya maneno ambayo yamezungumzwa na watu. Eh bwana, ni hatari. Amekuja jamaa mmoja anaitwa Hashim Ibwe akasema hivi, Team Kiba, msisikilize oya oya hao bwana, maana watasababisha waniteke kabla sijawapigia saruti. Si mnajua tena Amor mwenzenu sana, yani sisi tupambanie infidel zetu, tuachane na jilas zao. Yani ametaja hapa nyimbo ambazo ni kadhaa: moja, Jilas; mbili, Infidel; tatu, Salute; nne, Niteke; tano, Oya Oya, zote ndani ya albamu hiyo, akionyesha kwamba ni kazi nzuri na sio kahiti kamoja. Una yapi ya kuzungumza? Mimi naomba nikuache na Chibu Dangote kwenye exclusive.
Jambo la tunzo, sauti yangu imekauka kidogo kwa sababu activations.
Okay.
Jambo la tuzo mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu itaongeza chachu kwa wasanii wapya wanaokuja wa Tanzania. Ila to me tunzo sidhani kama nazitaka kwangu mimi personally.
Mm.
Kwa sababu kama hujaweza kunipa mlabao utanipa tuzo? Yaani tu it makes sense tu. Kwa sababu kusell, unazungumzia kuuza nyimbo.
Mm.
Huwezi kutaja kuuza nyimbo, kuuza muziki pasipo kutaja Wasafi. It does not make sense. Ukipita mtaani kote nyimbo zetu sisi zinapiga. Nikauliza, je, nyimbo wana collect kwenye radio na TV au wana collect kwenye sehemu mabaa na sehemu zingine? Wana collect sehemu zote.
Vyanzo vile.
Mhm.
Kwa hiyo unasema kule nyimbo zetu hazipigi kwa sababu zinapiga hapa channel media moja.
Mhm.
Okay, na ukiacha hivyo, ukizungumza kama media, unazungumzia tuzo zinazokuja, wadau waliokuwepo katika tuzo ni wadau kutoka kwenye vyombo vya habari. Kama wapigi nyimbo yangu wananipa mimi tuzo. So yani it does not make sense. Mimi kwangu mimi naamini sana katika tuzo hii. Katika tuzo naamini tuzo ya kidijitali. Digital haikudanganyi mzee wangu. Kama nyimbo yako imebuma unajua kabisa namba ndogo.
Mm.
Sio Tanzania wanapenda YouTube.
Mm.
Mimi naonaga ni tuzo tosha tu. Kama nyimbo sio ukiangalia nyimbo, sio kila nyimbo mimi ina views milioni 100 unajua.
Mm.
Sio kila nyimbo yangu mimi na views milioni 90 na 70. Zinashuka nyingine za mpaka milioni 10 tu. Kwa hiyo nikiona hii nyimbo hii Tanzania hawajaielewa. Hii nyimbo hawajaenda. Kwa hiyo kwangu mimi ile inanitosha. Lakini inafaa kwa wasanii wa wengine hapa nchini Tanzania, inafaa sana. Lakini focus yangu mimi personally Na focus kwenye kupambana na watu wa nje ya Tanzania ili nilete heshima nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiweka unashindanisha na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu kwa sababu hatoniweza. Hatoniweza kwa sababu mimi na vigezo vingi sana vya kuiti. Kwanza najua na talent na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa iwe.
Full package.
Naeka EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo tuzo za watu kutoka katika media ndio wazitengeneze fani apewe fani apewe. Kuna ile kutazama na machoni. Tatoa EP yangu, natoa nyimbo zangu zitaiti, wewe utaona aibu kunipa tuzo zote saba hata kama nastahili. Sio mara kwa makini. Ila Unyamwezini ujue mtu anapewa na Drake kachukua Billboard tuzo 13. Ila kibongo bongo pewe 13 kwa sababu inaonekana fulani atajisikiaje, ataona na nini. Sasa hiyo mambo kibinadamu mimi naona kama so fair, so fresh. Yaani naona kwanza, yani mimi naona kama yani mimi kwa sitaki kuonekana mkali nyumbani Tanzania. Sitaki kuonekana mkali. Sitaki kuonekana mkubwa kuliko msanii yote nchini Tanzania. Mimi sitaki. Sitaki kuonekana naweza kuliko msanii yote, sitaki. Mimi nataka kuonekana naweza kuliko msanii wa nchi nyingine. Mimi ndo nataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na support tuzo ziwepo, lakini mi personally I don't want to be nominated.
Oh yeah.
Sitaki ku
Umezungumzia kuhusiana na swala zima la utaratibu, pengine kuna utaratibu haujakaa sawa na ndio maana labda kuna baadhi ya wasanii sio tu wa WCB, hata wengine ambao umewataja kutokuwepo kwenye listi zile za top 10. Unadhani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu kama Rayvanny ameweza kuingiza kiasi hicho cha pesa kwa ndani ya mwezi mmoja na hiyo ni kutoka nje na Tanzania hajaweza kupata, that means kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili iwe haki kwa wasanii wote wa Tanzania kuweza kupata hiyo haki yao ya mirabaha?
Kwanza kutafuta njia sahihi za ukusanyaji wa mirabaha. Kujua nani anastahili kulipwa kiasi gani kwa sababu fulani. Sijui kama mimi nimeangalia kile njia sijajua, sina uhakika hiyo njia bado. Kalia. Sijajua, sitaki kuongea sana, huwezi kujua watu wamejipanga vipi, lakini nafikiri hivyo kuwekwa hivyo na kustazame machoni. Unajua kuna time mimi nakumbuka kuna mwaka niliendaga COSOTA. Fataga mirabaha zamani sana. Nikakutana shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 vipi? Alafu nikakutana kuna mtu pale asimfahamu kabisa. Lakini mzee wangu ana kitita. Sasa nikasema hii imekuja vipi nielekeze?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.